Tuangazie habari nyingine ambayo ni tanzia. Mwili wa askari wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ Private Jumanne Murieri aliyekufa kwa kupigwa risasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeagwa leo katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi na Alpha Wawa.
Shughuli za kuaga mwili wa askari wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania Private Jumanne Mureri aliyekufa kwa kupigwa risasi na kundi la waasi wakati akilinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinaongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Florence Turuka, Mkuu wa majeshi nchini Jenerali Venance Mabeyo na maafisa mbalimbali wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Jenerali Mabeyo ameelezea mazingira ya kifo cha askari huyo Private Jumanne Mureri kuwa kimetokana na mapigano kati ya majeshi ya serikali na kikundi cha waasi katika kambi ya jeshi la wananchi wa Tanzania nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wa kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka Burundi. Lakini ndani mwema kuna vikundi tena, kuna vitu vya Maimai na vikundi vina makundi mengi kama 17. Sasa eneo tulilopo sasa sisi tunapambana na vikundi vya waasi vya ndani, lakini vile vile na vikundi vya waasi kutoka Uganda wanaita ADF. Sasa tukio lile lilipotokea ni kwamba jeshi la DRC lilikuwa linapambana na vikundi vya waasi vya kutoka Uganda. Sasa kwa namna moja au nyingine ni kama kile kikundi cha DRC kilizidiwa, kikawa kinakimbilia sasa kwenye kikundi chetu kama kupata kinga fulani.
Marehemu Private Jumanne Mureri anatoka kambi ya JWTZ kikosi cha 11 Zanzibar. Mwili wa askari huyo umesafirishwa kwenda mkoani Dodoma kwa mazishi yatakayofanyika hapo kesho. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Alpha Wawa, TBC.
Jeshi la polisi.